Binafsi namuona mbali sana Zuchu. Amekuwa mmoja wa wasanii wa kike ambao wamepokelewa na kupendwa na mashabiki wenyewe. Sijui unanielewa sentence bila force yani.
Bila force yani.
Yaani mashabiki wenyewe wamempenda, wamempokea, wamemsupport. Kwa hiyo
Watu wanasema promotion yake ilikuwa ni kubwa sana kuliko msanii yoyote pale.
hapana, hapana, hapana bwana. Kila mtu ana maono yake, lakini mimi ninavyoamini promotion ya Zuchu ilikuwa ya kawaida, watu wamempokea Zuchu kutokana na vile alivyo yeye. Yeah.
Na Mbosso sasa hivi wasanii wengi wanatoa EPs, wanatoa albums. Project zako ama kwa mipango yako wewe mwaka 2020 ama watu wategemee nini mashabiki zako kutoka kwa Mbosso?
Panapo uhai, baada ya Zuchu, baada ya kumaliza kampeni, nafikiri nitakuja kutambulisha albamu yangu ya kwanza tangu nianze maisha yangu ya muziki.
Ambayo itakuwa inaitwaje labda kwa haraka
Msiwe na haraka, msiwe na haraka.
Kitu ambacho labda wewe na Zuchu mlishai kushare before Zuchu kuwa sasa hivi jinsi ambavyo ipo mkubwa, hata before hajatoka, zile moment za kunungunika, anakuja na kuomba ushauri.
Vingi vingi. Moja ya kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye maisha yangu mimi na Zuchu, kuna siku alishawahi kujaga nyumbani, kipindi hicho nakaa Tegeta, alikuja nyumbani mapema sana, aliniambia kuna kazi natakiwa tumalizie, lakini kipindi tunaanza kuandika huo wimbo akanambia kauli moja, mimi nataka niolewe. Ukipata nafasi ya kukutana na Zuchu mwambie kuna siku nilishamwambia Mbosso nataka kuolewa. Akamwambia bwana mimi Mbosso nataka niolewe. Yaani naona muziki unanipa muda mwingi, nikamwambia hamna. Pengine unapochoka ndio unapokaribia. Endelea usichoke. Namshukuru Mungu sasa hivi pengine sio mimi peke yangu, watu wengi, watu tofauti tofauti waliomshauri, anaona matunda yao sasa hivi.
Bana, kila laheri kwenye usiku wa Zuchu, lakini pia performance hiyo kali, pengine utaimba leo.
Asante Mungu.
All right.